Gilly Bonny Online TV.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe wamepanga kuieleza dunia hali ya kisiasa ilivyo nchini Tanzania. Lissu anayeishi nchini Ubelgiji pamoja na Zitto aliyeko nchini Tanzania wametangaza kutoa tamko lao hii leo kupitia mtandao wa Zoom. Lissu aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu alikimbilia nchini Ubelgiji akidai kutishiwa usalama wa maisha yake baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, swala ambalo IGP Simon Sirro alilipinga vikali.
Kumekuwa nazungumzwa habari kwamba kuna kutishiwa viongozi wetu wa siasa, kuna kutishiwa. Mimi nimefanya juhudi sana kuandikia barua mpaka chama cha Chadema. Wakati ndugu yetu Tundu Lissu alipokwenda ubalozi akisema natishiwa, natishiwa, nikaandika barua kwenda Chadema nikiomba basi kwa sababu yuko ubalozi aje basi atuambie anatishiwa na nani. Lakini waandishi wa habari, habari ya kutishiwa, wewe unaweza hata mkagombana tu mtu akakutishia, bana nitakuua, nitafanya nini? Haya mambo ni ya kawaida. Kama umetishiwa, si unakuja kuleta taarifa polisi? Ulete taarifa polisi, unakwenda kutoa taarifa ya kutishiwa kwenye ubalozi, huko kwenye ubalozi. Hivi nchi yetu imefikia hali hiyo kweli? Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni ajenda ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuchafua nchi. Lakini kwa mfano ndugu yangu Lema, sipendi kusema watu specific. Kwenye uchaguzi tumekuwa tunazungumza sana sana sana, wanafanya hivi tunachukua, tunafanya nini, tunachukua hatua. Lakini naye anasema anatishiwa kuuawa, hakuna ripoti imeletewa polisi, imefanya nini? Mimi niseme ni mpango mkakati, kila mtu anaweza kutafuta mpango mkakati wake wa kuishi, lakini sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Najma Hamis kuhusu mkutano huo, Zitto na Lissu watajadili na kuchambua mchakato wa uchaguzi huo pamoja na majukumu ya jumuiya za kimataifa katika maendeleo ya Tanzania. Uchambuzi huo unakuja katika kipindi ambacho kumeibuka madai ya kuyumba kwa mahusiano ya Tanzania na jumuiya za kimataifa kutokana na uporomokaji wa demokrasia na misingi ya haki za binadamu. Kulikuwa na taarifa zilizokuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba bunge la Jumuiya ya Ulaya EU liko njiani kupitisha azimio la kuiwekea vikwazo vya kiuchumi Tanzania kwa madai kwamba taifa hilo limekiuka haki za binadamu katika mchakato wa uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni. Fununu hizo za vikwazo kwa Tanzania zinakuja baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ACT Wazalendo kuomba jumuiya ya kimataifa kuiwekea vikwazo serikali ya Tanzania kwa madai kwamba haikutimiza sharti la kuendesha mchakato wa uchaguzi huo katika misingi ya haki na usawa. Hata hivyo, balozi wa Tanzania Ubelgiji alijitokeza hadharani hiyo jana na kukanusha vikali swala la Tanzania kuwekewa vikwazo, huku akipinga na kuonya taarifa potofu zikisambazwa na wanasiasa hao.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, naitwa Justus Abok Nyamanga, ni balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na mwakilishi wa Tanzania katika Umoja wa Ulaya na hasa uchaguzi mkuu. Sasa kuna taarifa zinaenezwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa za upotoshwaji na zisizo na ukweli wowote, zikidai eti bunge lote la Umoja wa Ulaya leo limeazimia kusitisha misaada kwa Tanzania na mikopo kutoka Umoja wa Ulaya na katika mashirika yake. Taarifa hiyo ya upotoshwaji inadai pia kwamba eti bunge la Umoja wa Ulaya limeweka azimio kuiwekea Tanzania vikwazo na pia kwamba eti wameazimia kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya. Taarifa hizi ni za uongo mtupu, hazina ukweli wowote na ni za kupotosha. Kikao kilichofanyika leo ni kikao tu cha kamati ya bunge ya mambo ya nje na sio kikao cha bunge lote la Umoja wa Ulaya. Lakini hata kikao hicho cha kamati ya bunge hakikutoa azimio lolote kuhusu Tanzania. Kilichofanyika ni kuwapa wabunge kujadili, kutoa mawazo yao, exchange of views, kuhusu hali ya Tanzania baada ya uchaguzi mkuu. Na ni wabunge watano tu waliotoa mawazo yao kati ya wabunge 71 wa kamati hiyo ya mambo ya nje. Bunge lote la Umoja wa Ulaya lina jumla ya wabunge 705. Waliozungumza kwenye kamati ni wabunge watano, na wametoa mawazo yao tofauti tofauti jinsi wanavyoona. Sio azimio, sio makubaliano, na hakuna azimio lolote lililowekwa. Kwa hiyo taarifa zinazoenezwa sio za kweli, ni za uongo na zinafanywa na watu wenye nia mbaya na Tanzania. Eti taarifa hizo zinadai pia kwamba eti bunge lote la Umoja wa Ulaya limeazimia kuifutia Tanzania msaada wa euro milioni 626 ambazo taarifa hizo zinadai eti Tanzania inapewa na Umoja wa Ulaya kila mwaka. Upotoshwaji mkubwa. Si kweli. Kwanza, Umoja wa Ulaya hauipi Tanzania euro milioni 626 sawa na trilioni 1.6 wanazodai kila mwaka. Si kweli.
Vyama hivyo vilidai mchakato wa uchaguzi huo haukuwa huru na haki kuanzia uteuzi wa wagombea, upigaji kura na utangazaji wa matokeo. Kufuatia madai hayo, vyama hivyo vilipinga matokeo ya uchaguzi huo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, ambayo yalikipa ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi ya urais wa Tanzania na Zanzibar. Lakini pia matokeo hayo yalikipa ushindi CCM katika uchaguzi wa wabunge, wawakilishi na madiwani. Wakati huo huo, msomi, mwanasheria na mchambuzi maarufu wa siasa au ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutokea nchini Kenya, Patrick Loch Otieno Lumumba, yeye alijitokeza hadharani na kumpongeza kwa uzuri kabisa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndugu wa Tanzania, ninachukua fursa hii kwa kuwapongeza kwa uchaguzi uliofanyika kwa njia ya kistaarabu. Vile vile ninampongeza Rais mteule John Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa na kuipongeza pia Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wao mkubwa. Pia nawapongeza wapinzani, ndugu Lissu, ndugu Membe, ndugu Lipumba kwa kunadi sera zao kwa njia ya kistadi na kuzua hoja nzito nzito ambazo nina hakika zitachujwa na kutiliwa maanani na serikali ya Rais Magufuli. Fursa sasa ni kuchapa kazi. Wengine wetu tuling'amua mapema tu ya kwamba Rais Magufuli ni wali wa kushiba anayeonekana kwenye sinia, na kuna vitu vingi tu ambavyo amevifanya. Hata na wao wanaomkashifu wakumbuke ya kwamba mgala tunamuua, lakini haki yake tunampa. Tumpe pongezi zinazostahili. Lakini ni wasia tu, katika nchi za Kiafrika tuwe wepesi kujiepusha na wafadhili ambao lengo lao ni kuvuruga nchi za Kiafrika. Tukumbuke ya kwamba vita vya panzi ni furaha ya kunguru, na pia tukumbuke ya kwamba tatizo tulilonalo katika bara letu ni kutotofautisha upinzani na ubabaishaji. Ni muhimu tukumbuke ya kwamba mataifa yetu ya Kiafrika hazina budi kuhakikisha kwamba tumeendesha siasa zetu kwa njia ambayo inalinda usalama wetu.
Nina hakika ya kwamba enyi wa Tanzania mtaendelea na mtindo huo huo, mtindo ambao tumeuona tangu enzi za Mwalimu Kambarage Nyerere. Maulana na wabariki.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.